Bana, hapa ni Jangwani, makao makuu ya Da Young Africans, na leo ilikuwa ni Super Day. Bwana, namuona God Yanga. Mambo vipi mtaalamu?
Safi, niambie ndugu yangu.
Kama kawa.
Jambo limekwenda vizuri kabisa, la mustarehe. Hii ndo Yanga Afrika.
Supu ya 5G.
Bwana we, supu la ng'ombe, supu la ng'ombe. Mtani kala chuma 5, tumechinja ng'ombe wetu hapa na ng'ombe hawakuwa watano ndugu yangu, nikupe taarifa ambayo imenyooka vizuri. Kulikuwa na ng'ombe watano wa Makonda na kulikuwa na ng'ombe wengine wa wanachama wa Young Africans ambao na wao walifurahishwa na yale matokeo. Kwa hiyo ng'ombe walikuwa 15. Yaani 15.
Leo alichinjwa wangapi?
Leo amechinjwa ng'ombe 10 tu. Watano wameachwa pembeni kwa sababu kuna wanachama wengine wanataka tena kuongeza mzigo. Kwa hiyo kuna hapa katikati tutachinja tena, tutakula tena, tutakula raha tena na tutawalika ndugu zetu. Mimi ninachoshukuru hawa madunduka pamoja na mambo yote yanayoendelea, lakini ukiwapa mwaliko kwenye jambo la Yanga wanakuja. Wamekuja kina Mchome, wamekuja kina Kiwale, wamekuja kina baba na mwana. Tunashukuru kwamba ndugu zetu wanaleta ile kwamba utani wa jadi. Sio vita, hakuna vita tena kwenye mpira wetu. Yale mambo ya ushamba ambayo yaliendelea wiki mbili zilizopita, watu kuchana chana nguo za mshabiki wa Yanga kutaka kumpiga kwenye mechi, vile tumesema vife. Yaani ndugu yangu, hii nchi tumepiga vita udini, tumefanikiwa. Waislamu na Wakristo wanakaa nyumba moja, au baba anaweza akawa Mkristo na mama akawa Muislamu na maisha akaendelea. Tumepiga vita ukabila sisi, tumefanikiwa. Yaani mpira ndo tufanye sisi tuanze kupigana ngumi tuumizane, hayo mambo hayapo. Kwa hiyo tumeenjoy na ndugu zetu wamekuja. Mnyama akapigwa chuma 5 uwanja wa Taifa, mvua ikiwa inanyesha tulikuwa tunamchinja pale. Leo tumemla mnyama na mvua inanyesha, na hakuna mwananchi hata mmoja ambaye amesema labda leo kwa sababu ya mvua pale hapaendeki.
Na mvua inanyesha.
Pameendeka na wananchi wameitika. Jambo la wananchi sio jambo dogo, ni jambo kubwa kweli kweli.
Kweli. Kweli.
Tabulele.
Ra.
Eh?
Ra.
Ra
Supu ilikuwa inapita.
Supu imepita, supu tamu. Najua hii supu bila sisi wasingekunywa.
Kwa nini?
Wametuadhibu, wamepata nafasi ya kunywa supu. Najua viongozi wa Yanga wanatumiaga akili sometime. Waliona hii adhabu wala watuadhibu sisi, waeke na shughuli, wanywe supu. Yaani supu wa enjoy mashabiki. Unajua hii ni namna ya kupenda mashabiki. Hichi kitu nimekipenda cha kwanza. Cha pili nimependa wana Yanga wana roho mbaya, wamenialika. Leo asubuhi nimeamka na miss call 29. Kila mtu ananipigia. Huyu kanipigia miss call 5, hivyo fika miss call 5 kaacha kwa sababu kanifunga goli 5. Nilikuwa sipokei simu yake. Umeona, lakini nikaona da, ngoja nikubali ualiko. Unajua wana Yanga si marafiki zetu, ndugu zetu, pila sio uadui kama alivyosema. Kwa hiyo mimi ndo nimekuja, nimekunywa supu. Bwana supu tamu. Supu tamu. Yaani hapa nimepanga aliyopika nimtafute, nijue nani kapika.
Kuja na ndimu?
Kamanji
Hamna ndimu, nafika tu pale nimepokewa pale kama mgeni rasmi, ndimu kimfuko kimejaa ndimu 5, pilipili 5, nikapelekwa kule nikapewa supu, bakuli imejaa chapati 5, nikasema ehe, hii ni hatari.
Sasa wenzako wakikuona uone kama itakuwa shida, kwa sababu wanasema bwana wao hapo kwenye mitatizo, hapo kwenye migogoro, hapo unaenda kunywa supu.
Kwa hiyo ina maana ukiwa umefiwa wiki moja ulichakula, afu umealikwa kwenye harusi, yaani wiki ishaisha, afu umealikwa kwenye harusi, harusi ya ndugu yako hautaenda?
uli
Unaenda.
Unaenda kwenye harusi. Au ukiwa una matatizo, unaumwa usile, una uchungu usile supu. Kwa nini nisinywe supu? Alafu leo Jumapili ujue wao wametufunga Jumapili, tumekuja kunywa supu Jumapili. Kwa nini tusikubali kama tumefungwa? Huyo shabiki atakayesema labda mamluki si nini, hana akili, sio shabiki wa mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mpira wa kushabikia kila kitu unachokiona kizuri. Yanga wamecheza vizuri, wametufunga goli 5, tumesherehekea sote kwa pamoja.
Tabulele
Wametufunga. Ra.
Yeah!
Tabulele
Ra.
Yeah!
Kama tumekubali kufungwa, kwa nini tusikubali mwaliko wa kuja kunywa supu? Kama umealikwa umekataa kuja kunywa supu, shauri yako. Mimi nimekuja kunywa supu. Mimi ni shabiki wa Simba, nimekuja kunywa supu ya Yanga. Mbona sijaja nimevaa jezi ya Yanga? Nimekuja nimevaa jezi ya Simba, nadumisha utani. Alafu natakiwa wajue kitu kimoja. Utani ni utani, utabaki kuwa utani. Hata kwenye msiba utani haukosi. Umeona? Na ndio maana hivi nikija, bwana tangu nafika hapa nataniwa na kutaniwa, lakini nakubali. Huyu nilimnyoosha kipindi kilicho msimu ulioisha nilimnyoosha, alikuwa aishi kwa raha huyu. Aishi kwa raha wiki nzima, aishi kwa raha namsumbua.
wiki nzima.
Sasa zamu yake inabidi na mimi nikubali. Siwezi kuweka chuki.
Vipi mtaalamu?
Da fresh.
Bwana naona kitumbo kimejaa. Wamekupa bakuli ngapi leo?
Moja tu.
Moja tu.
Moja tu supu ba.
Lakini vipande vingapi vilikuwa?
Chapati zilikuwa kama 6. Mimi wameniongeza maana si walinikosa goli la 6. Wakaniongeza chapati. Nimeenjoy.
Vipi lakini supu umeionaje? Manake Young Africans leo ilikuwa ni supu day. Manake wameweka rekodi wenyewe, wanasema ndio klabu ya kwanza duniani.
Kwangu mimi kabla ya supu nitasimama kwanza nimpongeze Engineer Hersi, amefanikiwa na ndio maana leo hii wananchi na mvua wamekuja kuenjoy. Bila yeye sidhani kama kungekuwa na supu. Yaani ukiachana kutufunga sisi, Yeye mwenyewe kwa sababu kafanya usajili ambao umeitika na umekubalika. Kwangu mimi engineer nampa maua yake. Cha pili, supu kwa kweli bwana, yule mpishi na Isa atakuwa ni mke wa JSM. So mbongo yule.
Kwa nini?
Ni Mwarabu. Nadhani wewe mwenyewe umeionja bwana.
Nyama laini.
Nyama laini. Afu inapita. Afu na maji yale ya drink water. So afya, umeona wajanja? Drink water.
Tabulele. Tabulele. Bwana ndugu yangu, hawa mimi nawatangazia sasa. Makonda ndo aliyesababisha matatizo yote, dunduka mwenzao ndo alosababisha haya matatizo yao kula chuma tano, kwa sababu Young Africans tunapocheza mechi ukianza kuweka ahadi ahadi za kitu kitu, Yanga hapo lazima apitie. Kumbukumbu wanazo vizuri, wakati Mama Samia anaanza kuweka zile milioni tano milioni tano za kila goli akiwa ananunua mama, sisi ndio tulifika mpaka fainali, kwa sababu mama alikuwa kila hatua tunavyozidi kwenda mama anazidi kuweka muamala pale, ndo wananchi tukachachama kweli kweli, tukafika fainali. Kwa hiyo dabi ya raundi ya pili mama akasema ahadi ya kila goli ni ngamia mmoja. Shekhe wangu, unajua ngamia unamjua vizuri ukubwa wake, kama ng'ombe vile alivyo. Tumepambana, tumempiga mtani chuma tano, kwenye ngamia kuna 10, kwenye ngamia kuna 10. Kwa hiyo ndugu zangu,
Hapo hapo kwenye 10. 5 mmempiga wakafukuza kocha na sasa hivi wana mgogoro. Mkiwapiga 10 klabu si inaweza isiwepo.
yani pale mgogoro wenyewe kwani umeisha ule wa mwalimu? Yule mwalimu ni chambo, bado kuna mboga zingine zinaenda kuliwa. Mimi nimewaambia vizuri kabisa, kama wanaifuatilia vizuri Manchester United, tatizo linalowakabili, walianza kufukuza makocha kina Mourinho, kina Van Gaal, kina nani kina nani, wakahamia kwa Ed Woodward. Hata hawa saizi wamehamia kwa Mangungu na jaribu tena, nani ule try again, jaribu tena, na wao wamehamia hapo. Lakini Manchester wakajiongeza, wakasema hapa kwa Ed Woodward hapa hapatoshi, twendeni kule kwa Glazer. Glazer na familia yake ndio inazingua. Hata hawa madunduka kwao saizi wanatakiwa wahamie kwa Mohamed Dewji Mo na familia yake. Haiwezekani timu itawaliwe hivyo.
Umeona?
Wewe timu inatawaliwa tangu miaka 80 na mtu mmoja, familia tu, familia familia, kama ndio Manchester, Glazer Glazer Glazer. Hiyo haiwezekani. Wajiongeze saizi, waende wakatibu. Uongo kweli?
Da, hapo kidogo kama anakuja hivi namsikia afu namuelewa.
Umenielewa vizuri eh? Yanawaingia. Kwa hiyo waende wakatibue pale kwa Mohamed Dewji, wamtimue, wabaki na timu yao kwanza wajiuze.
Uongo kweli? Nasema pale kwa nauli.
Kweli.
Kweli.
Yeah, kweli.
Yanawaingia. Sasa walifanyie kazi, wahangaike sasa hivi, wakichelewa. Engineer sasa hizi nakupa taarifa, yuko South Africa. Yuko South Africa, yuko na marais wa mpira duniani. Yaani yuko rais wa FIFA, yuko rais wa CAF, sijui rais wa UEFA, unavyojua wewe. Lakini rais wa madunduka tu, si mwenyekiti wao ndo hayupo. Yuko Buza kanisani kwa Mpalange, anahangaika. Wakati watu huko wanahangaika, wanaleta vyuma baada ya makubaliano kwamba timu zitengenezwe kwenye mfumo gani, zielekee wapi. Engineer atarudi na chuma Golgeta. Ndo hizo 10 ambazo nakwambia Mama Samia anapoweka ngamia zinarudi raundi ya pili. Hawa watarudi tena Jangwani. Nimewaambia pale kwao hapana eneo la kukaa, pale kuna Lampard Electronic sijui nini, mambo ya kuuza umeme. Hapa hatuuzi umeme. Hili ni jengo la wananchi. Hapa unakuja una stori zako za Yanga, unataka kujua chochote kuhusiana na Yanga, njoo Jangwani. Ndio maana unaona hapo uwanja wa Kaunda umeandikwa. Hapa ndo Jangwani ambako ndo makao makuu ya klabu ya Yanga Afrika. Hawa nikiwaambia wanipeleke makao makuu ya jengo lao, mimi nitakuta wanauza vifaa vya umeme wakati sina mpango wa kuingiza umeme nyumbani kwangu.
Narudi kwako. Movich. Tumeona pale engineer yupo South Africa, alikutana na marais wa CAF pamoja na rais wa FIFA Gianni Infantino. Gianni Infantino akaulizia matokeo. Nataka reaction ile baada ya kupewa idadi ya matokeo katika dabi.
Ulifikiri kwa hayajui? Unajua bwana, duniani unasema binadamu wanafiki sana. So alikuja kwenye uzinduzi na Simba na Yanga ni dabi ya tatu kwa ukubwa wa Afrika. Tukiacha wale wakina Al Ahly, jana ilikuwa Soweto wale, inakuja sisi. Matokeo kwa anayajua, sema tu unafiki. Kauliza bwana, vipi kilikoni? Maana mimi nilichukuliwa mpela mpela niende kwenye uzinduzi wao. Matokeo ngapi? Injinia akaonyesha 5. Sasa yeye mtu kama yule kaenda saluni, staili zote kaziona, lakini kanyoa kipara, lakini jana kashika nywele. Rais wa FIFA ngombe mama yangu 5, anambia 5, tumepiga 5. Ile ile timu ambayo umesifia ulisema nguvu moja, kala 5 hiyo nguvu moja. Kwa hiyo wameongea vizuri, lakini mchezo wa mpira unahitaji uwekezaji wa dhati. Yaani tuache hizi janja janja. Leo hii umeona rais wetu ameenda Kaizer Chiefs na God kaongea lakini kasahau kitu kimoja. Kabla ya dabi, siku moja kabla, rais alivyotoa pale alienda katika sehemu yao ya mazoezi ya Kaizer Chiefs. Unaambiwa kila mchezaji aliyomuona Engineer Hersi, mwingine anapiga dana dana 10 huku, yule Sekao Chivavilo kule anambia rais unioni, rais unioni. Kwa hiyo tujiandae. Januari hapa kuna vyuma ambavyo vinakuja, wale ndugu zetu badala ya 5 tunaongeza nyingine. Kwa sababu sasa hivi Yes, kwa sababu sasa hivi kutoka Kaizer.
Kutoka Kaizer.
Kwa sababu sasa hivi wanaacha kujenga timu, wanaanza kupigana. Simba na Yanga kati inaenda, sisi tuko bize, tunaenda pale uwanjani kusoma mifumo, mambo ya kitekniki, mambo ya katika uwanjani. Wao wanaweka watu 21, jamani chukueni watu 21, kamati sijui ya ufundi, wamehangaika kuleta mvua. Sasa timu kama hiyo inakuja kula goli 5, unaanza kuwalaumu kwa nini Baleke kapiga picha, kwa nini mashabiki wa Simba wamekuja kwenye mechi zetu, wakati leo wameleta mvua, wakati mpira miguu matokeo yakitoka kila mtu anaendelea na mambo yake. Tuanze wao viongozi waache kwanza kuchukua mshahara. Wewe umekula goli 5, simama kwanza jamani, mimi mwezi mzima sichukui mshahara, tuangalie mchawi ni nani. Kwa mashabiki wa Simba na Yanga ni mashabiki ambao tuko pamoja katika matokeo ambayo yanakuja. Nafurahi sana kuona mashabiki wa Simba wanakuja kunywa supu na wao wenyewe wanaendelea na maisha yao, kwa sababu mpira watu wanafungwa Real Madrid huko Barcelona walishakumfunga mtu goli 5, watu wakasimama kwenye kusimama, wamesimama, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo tutumie fursa hii tena kuambia mashabiki na wanachama wa Yanga, tunaenda kuzindua jezi za kimataifa hatari. Sasa wewe mshabiki wa Yanga sasa hivi anza kuchanga hela zako kidogo kidogo, kwa sababu jezi hizi zitakuwa ni jezi ambazo ziko vizuri kweli kweli. Tukiacha zile goli 5 sasa hivi
5-1 ile sio official ile.
achana 5-1, tuna jezi nyingine za kimataifa. Umeona hii si kwa mwaka jana kimataifa, tuna ya msimu ambao tunaenda kufanya vizuri, na uzuri wa sheria ngoya kitoa jezi tu finali. Yaani break ya kwanza finali. Kwa hiyo msimu ambao tutatoa jezi na tupo katika mechi za kimataifa klabu bingwa, tunataka tufanye vizuri zaidi kwa sababu umeona umati huu. Leo hii tumekusanyika hapa na mvua kwa ajili ya matokeo mazuri. Mimi sidhani kama ingekuwa Yanga akina Moringa ungemwona mtu hapa. Yaani ile Yanga akina Moringa sio papatu papatu, sidhani kama umeona mtu. Kwa hiyo uwekezaji huu ambao umefanywa, tuko tunachoka, unaenda uwanjani na kahawa.
Mlikuwa mnachoka.
Yaani kishafika dakika 70 tu unafungua jagi lako la kahawa unakunywa, kwa sababu shughuli. Kaja mwamba yule pale, na mwamba ana hasira kweli kweli. Mbali na uwekezaji huu bado anaendelea uwekezaji mwingine. Lakini nitumie fursa hii. Juzi kwenye game ya Coast tulienda Tanga, tukapata bahati ya kukutana na mkurugenzi wa Tanga Mheshimiwa Saidi Majaliwa. Akaomba nifikishe salamu mashabiki wote wa Yanga ambao wapo Tanzania na nje ya Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho mkurugenzi wa jiji la Tanga alisema, tumsupport engineer. Yeye pia ni kiongozi wa michezo, ni katibu wa wilaya Karagwe, ni mwenzangu. Lakini akasema ukiona timu imesimama blaza, ujue basi kuna mtu wamewekeza hela, kuna mwingine kaekeza akili. Kwa hiyo nyie kama mashabiki endeleeni kumsupport. Kusupport uongozi sio kukaa mbele kumsifia engineer au kumpiga makofi. Kusupport uongozi, cha kwanza kujisajili upate kadi yako wanachama, cha pili tununue jezi original kutoka GSM na maduka yetu ambayo yako Jangwani, lakini cha tatu twende uwanjani tukate tiketi zetu tukaishangilie klabu yetu. Hapo tutakuwa tumesupport uongozi, lakini pia katika app zile tulipie app zetu za Yanga ili tuweze kusupport uongozi. Wale wachezaji ambao tunao sisi wanahitaji vitu. Mtu kama Azizi, kumlisha mtu mwenye mguu kama tembo namna ile, pesa. Kwa hiyo sisi kwa mashabiki wenzangu wote tuendelee kusupport uongozi, tuendelee viongozi namna ambavyo wanaifanya. Hivi tumekuja, hakuna mwananchi ambaye hajawahi kunywa supu hapa, lakini tumekuja ni heshima kwa sababu Mheshimiwa Makonda aliweka ng'ombe watano na sisi ng'ombe watano tumewala, na tunataka aeke kitu kingine kwa sababu sisi tunatamani tufanye vizuri na tuna sifa.
Ngamia wanakuja, ngamia.
Na kama kuna ngamia tuna sifa. Yaani game ijayo Simba na Yanga watuwekee kitu chochote.
Nikukatisha kwa sababu mvua inanyesha.
Naam.
Nataka nifahamu kitu kutoka kwako kwa sababu unazungumza mara nyingi na Rais Engineer Hersi.
Naam.
Kwenye post yake moja hivi aliweka pale deal done. Langa Pinel Chivaviro. Anakuja?
So Chivaviro tu. Unajua Engineer Hersi ana mashabiki wake ambao huwa tunajitoa, kuna vitu ana view, yani anatutumia lakini una view once. Unajua ile WhatsApp una view once, yani ukiangalia upate uwezi kuikopi, uwezi kufanya inatoka.
Unani inatoka.
Majina ambayo tumeonyeshwa sisi baadhi ya mashabiki. Kaka, Yanga msimu ujao tutaomba katika ziara yetu pre-season twende kule Manchester. Mimi namtamani sana Manchester United. Yaani hii Yanga ambayo itaenda kusajiliwa pre-season twende kule kwa Manchester United. Baba, Man U, sio Man U tu. Angalau Guardiola kwa sababu watakuta, nakwambia achana na hiyo timu.
Hii akina Bruno Fernandes.
Sisi Manchester City ndio tutakuwa wapinzani wetu kwa sababu wana kocha mwenye kipala, mwenye akili, na sisi tuna kocha mwenye kipala, mwenye akili. Kwa hiyo hao ndio kidogo tutashindana. Ila hizi timu zingine zote tia maji tia maji.
Kamkumbe
Kamkumbe kamumbe wote tunaenda kushindana nao. Hii Yanga ise kwanza ukileta jeuri yenyewe inakuletea jeuri. Sisi wa jeuri. Namba 2 yetu yule ndugu yetu alikuwa anapiga jalo. Katuletea si jeuri katuvimba. Akamwambia wewe nini ulikuwa na kitambi tumekustili namna hiyo unatuletea si jeuri. Naenda tumemleta mtu ana matege kama wa ugali unaambiwa yule pale anakaba yeye anashambulia yeye. Kule hataki mtu. Lakini juzi Pacome akamwambia ndugu yangu naomba mimi nichukue mpira niende hawa wazee, kikundi cha wazee. Yaani Simba ni wazee fulani ambao wamejikusanya kwenda kula mafao. Sisi wakati tunasajili wachezaji wote wazee. Uwezekani unamweka kipa ambaye kakaa miezi 8 hajacheza. Mtu ana magongo unaambiwa Manula basi utafanya nini? Nenda kadake. Mwisho wa siku ndio vile. Kwa hiyo mimi niseme hivi, usajili ambao tunaenda kuusajili msimu huu sio Chivaviro tu. Tuna wachezaji wengi ambao tunamtaka. Kuna mtoto mwingine anatoka ASEC. Unajua sisi na ASEC damdamu. Kuna mtoto mwingine anatoka ASEC pale anakuja kuweka matatizo.
Akademi yenu.
Anaweka matatizo Januari.
Huyu naye kaingia vidani, yaani huyu anatoa siri za kambi sasa. Wewe tulia. Usiwape siri, jishike.
Ajishikilie.
Yule friji aligandisi ka ENG. Hersi. ENG. Friji aligandisi, yaani chuma tano kamuonyesha rais wa FIFA pale pale.
Mfano sasa ikatokea labda watani zenu wanashuka daraja, wewe utajisikiaje kiukweli kabisa?
Katika burudani ambayo naisubiri kwenye maisha yangu ni kuwashusha hawa daraja.
Sasa si mtakuwa hamwezi kutamba.
Yaani hilo na tutalifanyia kazi, lina uwezekano.
Ili mtambe sasa.
Yaani sisi hawa kuwashusha daraja tushawanusulisha mara mbili wakaleta dharau.
Wakatuletea dharau.
Kwa hiyo katika sehemu ambayo tunaisubiri hawa na IF kuwashusha daraja.
Sasa utaona uone kama wewe utakuwa utambe kwa sababu uliwafunga 5 watu wengi.
Nisitambe kwa mimi kutamba kwangu kimataifa kaka.
Umewafunga Godi, umewafunga 5 watu wengi, lakini leo umewafunga 5 wao umekunywa supu. Uone kama wao ni special.
Nimekunywa supu kwa sababu hawa walileta dharau kabla ya mechi. Walileta dharau. Mgeni hivi wao kutuambia si mgeni rasmi Kibu. Kwa mpira upi alionao? Na yule kwa mpira gani alionao mpaka anaanza naye kuongea na media eti anasema mimi ndio we mkandaji.
We Kibu mchezaji wa Tanzania nzima.
Kakandwa sasa.
Lakini naye kaonyesha
Mwambie aje atokeze sasa hivi mkandaji aseme na yeye kakandwa.
alivyo
Soma hapa. Soma.
Nisaidie bana.
Mkandaji kafanywaje?
Bwana Simba vs Yanga.
Soma wewe.
Lakini Kibu sikawakanda huyu.
Si upo? Haya soma kwa
Unajua Kibu kutukana, ngoja nikwambie. Unajua wanasema katika ukipata mtoto hata kama akiwa chizi usimtupe.
Maana yake ana mazoea.
Kuna siku kwenye kwenda majalalani huko akachukua koba lenye hela akakusaidia akakutoa kimasomaso. Kwa hiyo hata Kibu kutufunga ni jambo la kawaida kwa sababu katufunga ila yeye kala goli 5. Sasa niambie kati ya sisi wenye goli 5 na yeye mwenye goli 1 nani ambaye anatamba?
Kala goli 5 kaenda Muhimbili.
Lakini alivyotoka Kibu tu ndo akaanza kushinda. Ina maana mgeni rasmi alikuwa anaonyesha ubora wake.
Na kwa nini mwana mchezaji mmoja?
Mule mule. Asio mchezaji mmoja.
Mbona huku kwetu katoka Kennedy Musonda ambaye kaingia kambani.
Unaelewa maana mgeni rasmi?
Sasa sisi Simba msimu huu.
Kaingia Clement Mzize ka assist chuma mbili.
Sasa sisi Simba msimu huu usajili wetu mdogo.
Mbona sisi hatuna malalamiko?
Chumvi ya mawe, chumvi ya mawe. Kwanza unajua maana ya kuwa mgeni rasmi? Mimi mshabiki wa Chelsea. Juzi wakati tunamkanda Spurs, mgeni rasmi alikuwa Gareth Bale. Alikuwa hapo juu na suti. Kuwa mgeni rasmi ina maana ukae juu. Kwa hiyo Kibu tukashangaa, wewe Kibu si mgeni rasmi?
Ushakata utepe nenda jukwani.
Ushakata utepe kakae jukwani. Kwa hiyo kakaa vile goli 5 naye kanashangilia kule chuma afadhali imetoka aibu wamepata wao.
Bana, mimi nikushukuru sana wanangu. Fresh sana, Soup Day ilikuwa amazing. Tumalize na hii. Mmeposti sana. Nani ana kadi mbili za njano? Che Malone Fondoh.
Kwangu mimi sikuona kama alikuwa na yellow card mbili. Moja ilikuwa ni ya Ngoma ambayo alikuwa amepigwa kitobo na Stephane Aziz Ki, ila Che Fondoh Malone yeye kwa sababu alikuwa eneo la karibu, refaria kati anamuonyesha Ngoma. Mimi kwangu niliamini kwamba ile kadi ilikuwa ni ya Ngoma. Wala haina mashaka. Hao waacheni, waoneeni huruma kwenye hili. Kwenye hili waoneeni huruma.
Ile kadi hajanyoshewa tena hata Ngoma. Refa kanyosha hivi. Kanyosha pembeni kabisa, kamnyoshea nani?
Ya Ngoma, ilikuwa ni ya Ngoma.
Ngoma, alimnyoshea Ngoma. Sio Che Fondoh.
Sio Chefondo.
Kwa hiyo watu wanasema oh kadi anazo mbili
Ile kwangu mimi imeisha.
Bwana, wasimsingizie refa bwana.
Che Fondoh, sio kweli.
Dabi ilikuwa ndo vile, tushapigwa goli 5, tushapagawa
Ushakula chuma.
Kunywa chumvi ya mawe, chumvi ya mawe.
na supu tushakunywa. Yote kwa yote tunamshukuru engineer.
Kwa stili, kwa kumalizia kwa stili ndugu zetu.
Huyu kwenye
Kama rais wa TFF ataweza kuweka sheria mpya, Simba sasa hivi waingie hata 14 uwanjani. Yaani hali yao mbaya. Yaani wakiingia 11 watakandwa, watakandwa, watakandwa.
Anachoongea huyu jamaa ni sahihi kabisa.
Waingie hata 14.
Kama inawezekana rais atuongezee idadi ya wachezaji kwa sababu.